Matumaini yangu mzima na afya kweli kweli, mwana michezo. Njoo tuzungumze mchezo ndani ya Kariakoo Media. Hapa ndipo sehemu pekee ambako tunapoweza kupata taarifa nyingi zinazohusiana na michezo na burudani. Lakini pia mbele yako yuko Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akiweka bayana na uwazi mzima juu ya mchezaji ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Alain Atemba akitokea katika taifa la Cameroon. Ahmed Ally anaeleza kwamba huyu ni mtu kweli kweli, hii ni mali kweli kweli, haijawahi kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na wamekwenda kumsajili nia na madhumuni kwa ajili ya kuongeza nguvu kazi katika eneo la ushambuliaji. Wanaamini katika idara ya kiungo na idara ya ulinzi iko sawasawa, ila katika swala la kuingiza mipira nyavuni wao wanaona kama bado hawajapata mtu sahihi. Hii ndiyo sababu ambayo ya kwenda kumchukua mchezaji kutokea katika taifa la Cameroon, si mwingine Atemba, aje kusaidiana na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuhakikisha basi wanafanya vizuri kwa ajili ya kuelekea katika misimu inayokuja katika ligi kuu Tanzania bara 2024 2025. Nikufahamishe tu kama ulikuwa hujui, tayari pazia la ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League limekwisha kufunguliwa hii leo, na tayari mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Pamba Jiji dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prison, na matokeo ya mchezo huo umemalizika kwa sare tasa ya mabao 0-0 katika uwanja wa Mwanza pale mkoani ambao Pamba walikuwa mwenyeji wa mchezo huo. Lakini yote kwa yote 9-10, ifahamike ya kwamba tunaelekea katika michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia vile vile kombe la klabu bingwa barani Afrika. Katika ardhi ya Tanzania wapo wawakilishi klabu ya soka Young Africans, wapo wagosi wa kaya Coastal Union, bila kuwasahau Azam FC. Weekend hii wanashuka dimbani kwenda kucheza katika michuano hiyo, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao watakwenda kuanzia raundi ya pili kutokana na kwamba zile alama ama point walizojikusanyia katika michuano hii ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa miaka ya nyuma ndiyo ambayo inamfanya Simba kwenda kuanzia katika hatua inayofuata ya raundi ya pili. Kipi haswa ambacho unakitaka kuona kutoka kwa mshambuliaji huyu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Wana Simba mna kiu gani na shauku gani haswa kuiona wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakifanya ule ubaya ubwela kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025? Msemaji wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally anazungumza na kuweka bayana ya kwamba wamezamiria vibaya mno kwenda msimu huu kuonesha upinzani wa ligi kuu Tanzania bara. Wamezamiria vibaya mno msimu huu kwenda kutoana jasho na watoto wadogo mbalimbali katika ligi kuu Tanzania bara. Wamezamiria vibaya mno ubaya ubwela baina yao na vilabu vingine ambavyo vinataka kujifananisha na wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ubaya ubwela watakwenda kumpiga kila anayekatiza katikati yao ambaye analeta ugumu mbele ya Simba Sports Club, na huwezi kuwa bingwa bila kuwafunga hawa watoto wadogo wadogo. Hivyo Ahmed Ally akaweka bayana na kuambia kwamba msimu wa mwaka 2024 2025 ni ubaya ubwela, kila tunayekutana naye tumedhamiria vibaya mno kumgaragazagaza bila mwenyewe kujua nini hanafanywa. Badala ya hapo shwa, Simba anakusanya alama tatu kisha anakwenda kusimama kileleni. Hayo ni maneno ambayo Ahmed Ally ameyazungumza na kuambia wanasimba wawe tayari kwa ajili ya Simba yao.